Msikilizaji wangu, asubuhi ya leo ninakusalimia tena kupitia jina zuri na takatifu mno la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nataka kusema na wewe neno la muhimu litakalokufaa. Kwa sababu hiyo ni vizuri sana niombe mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu, moyo wangu umejaa shukurani kwa jinsi ambavyo umetutunza usiku wote, na tena umetupa siku ya leo njema ya Jumatano ili tuweze kulitumikia shauri lako. Libariki neno hili moyoni mwa huyu anayenisikiliza sasa, lilete baraka na liondoe maswali ambayo na yeye amekuwa akijiuliza, kama hawa ndugu zangu ninayokwenda kusoma habari zao. Nitumie tu kama chombo na kama mtumwa, na utukufu wote uubebe wewe, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu mpendwa wangu, leo nataka tuangalie swali ambalo wakuu wa dini, Mafarisayo, Masadukayo, wazee, waandishi walimuuliza Yesu katika Marko ile sura ya 11 na ule mstari wa 27. Wakafika Yerusalemu tena, hata Yesu alipokuwa akinena hekaluni, walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Hili lilikuwa ni swali, na wenzetu hawa swali hili sio kwamba walimuuliza tu, walikuwa wamaanishi. Naam, wao walikuwa wanaelewa kabisa kwamba iko mamlaka ambayo mtu anapewa, ndio mamlaka ile ndiyo anayeitumia. Kwa mfano, tunakutana na trafiki barabarani, wanasimamisha magari akiwa amevaa nguo zake zile nyeupe. Huwezi kubisha usisimame, kwa sababu amepewa mamlaka na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na usiposimama unavunja sheria na unaweza kushtakiwa na kufungwa. Hata madaktari wanapomaliza elimu, anapomaliza tu elimu, sio kwamba ameshapewa ile mamlaka, ni mpaka anapopitia tena mafunzo maalum ya mwaka mmoja. Wanapothibitisha kwamba sasa amekuwa daktari wa vitendo, ndipo wanampa mamlaka ya kushughulika na miili ya wanadamu. Maana katika kushughulika na wanadamu anaweza akajikuta mwanadamu huyu amekufa. Naam, lakini hata shtakiwa daktari kwa sababu ya mamlaka aliyo nayo ya kupasua mwili wa mwanadamu. Au majaji wanaposoma, baadaye wanapoapishwa wanapewa mamlaka, na mamlaka zile zinatofautiana. Wako mahakimu ambao hawezi kumhukumu mtu hukumu ya kifo kwa sababu mamlaka hiyo hawajapewa. Yeye anaweza kuwa ni hakimu lakini wa mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, hata mahakama ya mkoa, lakini kama hajafika kwenye mamlaka kama jaji, hana mamlaka ya kumhukumu mtu hukumu ya kifo. Kwa hiyo walikuwa wanamuuliza Yesu swali hili kwa sababu ya muhimu wake na kwa sababu ya unyeti wake. Wanamuuliza ni kwa mamlaka gani amepata haya na anayafanya haya. Kwa vyovyote vile walikuwa wamemfuatilia sana na kufanya utafiti mwingi. Naam, huyu mtu amepata wapi mamlaka hii? Tunaposoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 14 mstari wa 15 mpaka wa 25, Yesu alibariki tu mikate mitano na samaki wawili, wakala watu zaidi ya 10,000. Mamlaka hiyo ametoa wapi? Yalikuwa ni maswali ya muhimu sana ambayo hao wenzetu walimuuliza Yesu, ametoa wapi mamlaka hiyo ya kufanya mambo ambayo wao wameshindwa? Ametoa wapi mamlaka hiyo ya kutembea juu ya maji? Ukisoma Mathayo ile 14 mbele kule na kuendelea, utakuta yeye alitembea juu ya maji. Mamlaka ile ametoa wapi?
Mamlaka ya kuwafanya vipofu waone. Mtu ni kipofu kabisa, ukisoma Yohana sura ile ya 9 mstari wa kwanza na kuendelea, lakini Yesu anampaka tope, na baada ya kumpaka zile tope anamwambia nenda kanawe katika birika ya Siloamu, naye alipokwenda akarudi anaona. Sasa anazalisha maswali, amepata wapi mamlaka hii? Ilikuwa inawashangaza sana. Mamlaka kama nilivyosema, alikuwa anafanya mambo ya ajabu, ya kutisha, ya kushangaza sana. Kwa hiyo wakataka wajue, wakamhoji live, umepata wapi mamlaka hii? Haya ni mambo ambayo nataka tuyaangalie leo kama watu wa Mungu ili yaweze kukusaidia. Na tukisoma katika Marko ile sura ya kwanza, Marko ile sura ya kwanza, Marko ile sura ya kwanza ule mstari wa 21, Biblia inasema hivi, mstari wa 21, wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato Yesu akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa anafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uwezo aamuru hata pepo wachafu, nao wanamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Mamlaka ile ametoa wapi? Ndio lilikuwa swali ambalo walikuwa na hoji. Amepata wapi mamlaka hii? Amepata wapi mamlaka hii? By what authority are you doing these things? Kwa mamlaka ipi? By what authority? Wanataka kujua. Na ndani ya hekalu wao makuhani, ukisoma kitabu cha Walawi kinashangaza kidogo. Kitabu cha Walawi ile sura ya 14, Walawi sura ile ya 14, ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, hii ndiyo sheria ya mwenye ukoma katika siku ya kutakaswa kwake. Ataletwa kwa kuhani, na huyo kuhani atatoka aende nje ya marago, na kuhani ataangalia, na tazama, ikiwa pigo la ukoma limepoa kwake huyo mwenye ukoma, ndipo huyo kuhani ataagiza kwamba watwae kwa ajili yake atakayetakaswa ndege wawili walio hai ambao ni safi, na mti wa mwerezi na sufu nyeupe na hisopo. Kisha kuhani ataagiza ndege mmoja achinjwe kando katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Kisha huyo ndege aliye hai atamshika na huo mti wa mwerezi na hiyo sufu nyekundu na hisopo, naye atavichovya hivyo pamoja na yule ndege aliye hai katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa juu ya maji ya mtoni. Kisha atamnyunyizia huyo atakayetakaswa na ukoma mara 7, naye atasema kwamba yu safi. Kisha atamwacha yule ndege aliye hai aende zake nyikani. Makuhani walipewa uwezo wa kutambua mtu mwenye ukoma na aliyepona ukoma, lakini walikuwa hawana uwezo wa kuponya ukoma. Kwa hiyo walikuwa na maswali wanapoona Yesu anaponya wakoma. Katika Luka ile sura ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 19, Yesu alikutana na wakoma 10, na walipomlilia Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maana ndio ilikuwa amri na sheria Kwamba makuhani ndio walio na mamlaka ya kutangaza kwamba huyu aliyekuwa na ukoma amepona. Kwa hiyo Yesu akafuata sheria zile zile, lakini wakati wanaenda njiani, Biblia inasema wakatambua ya kwamba wamepona ukoma ule, na mmoja wao alirudi kutoa shukrani kwa Bwana. Sasa haya aliyokuwa anayafanya Yesu yalikuwa yanazalisha maswali ndani ya mioyo ya makuhani, ndani ya mioyo ya Mafarisayo na Masadukayo, ndani ya wazee wa Israeli na waandishi waliokuwa na mamlaka. Kwa hiyo wanamuuliza Yesu, ni kwa mamlaka gani unafanya mambo haya? Kwa mamlaka gani unafanya mambo haya? Na tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4, na kwenyewe kuna mambo ya ajabu sana. Naam, ile sura ya 4 ukianzia ule mstari wa 5, hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana wa Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu, walipowaweka katikati, yani Petro, Yakobo, Yohana, wakamweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Mitume nao walitenda jambo ambalo lilizua maswali kwa Mafarisayo, kwa makuhani, walipomponya yule kiwete. Ukisoma sura ya 3 mstari wa 1 na kuendelea, walimwambia kiwete hawana fedha, hawana dhahabu, wakamshika mkono, akasema kwa jina la Yesu tembea, na miguu iliyokuwa imekunjamana toka kuzaliwa kwake ikanyoka, uwete ukaondoka, yule mtu akainuka akarukaruka akaingia hekaluni. Sasa hawa makuhani walipoona tukio hili, ilibidi waulize maswali: ni kwa mamlaka gani na kwa nguvu gani mmefanya jambo hili? Petro alijibu tu, alijibu kirahisi sana kwamba yule Yesu mliyemsulubisha, kwa mamlaka hiyo, huyu alitupa sisi mamlaka, ndio sababu tunayatenda haya ambayo nyinyi mnayashangaa. Kwa hiyo ninatamani sana asubuhi ya leo, kwa muda wangu wa nusu saa ambao nitanena mbele yako, nijibu swali hili kwako wewe ambaye unanisikiliza kwenye televisheni ya Sibuka. Tunayo mamlaka. Katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 28, Mathayo ile sura ya 28. Sikiliza maneno haya ambayo Yesu anayasema yeye mwenyewe. Mstari wa 18, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya 20, kitabu cha Yohana ile sura ya 20 na ule mstari wa 19 mpaka wa 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Mstari wa 21 wa muhimu sana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Wamefungiwa. Katika Mathayo Mathayo ile sura ya 18. Ndugu msikilizaji, na kupeleka kwenye maandiko mengi kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili. Katika Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 19, Yesu anamwambia Petro, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Haya ni mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana. Wasomi wengi wanatushangaa, wanatushangaa. Siku moja nilikwenda hospitali ya KCMC, nikakuta aliyekuwa mzee wangu wakati niko Manyoni Singida, mzee wa kanisa Debora, alikuwa na shida ya moyo, kwa hiyo alienda kutibiwa kule kwa rufaa. Wakati tunafika tukakuta wameondoa vifaa vyote, maana wanaona moyo umefika mwisho. Yule daktari akanambia, huyu ni ndugu yako? Nikamwambia ni mzee wangu tu wa kanisa. Akanambia kwa vipimo vyetu hana uwezo wa kuishi tena, labda umuaishe tu ili asije akafia njiani. Nilimbeba yule mama, badala ya kwenda Manyoni nikaenda naye Arusha. Nikamfikisha kwenye chumba cha maombi, nikaweka mikono yangu juu yake, nikamwombea, nikamwacha akalala pale. Kweli alivyolala ilikuwa saa 10 jioni, hakuamka mpaka kesho yake asubuhi wala kujigeuza, maana nilimwacha shemasi kulala pamoja na yeye. Basi ilipofika saa 3 saa 4 yule shemasi akaja akanambia, baba, yule mgonjwa tangu alivyolala hajafungua macho, hajajitikisa, hahemi wala chochote kile. Nikamwambia yule shemasi kwamba tangu jana nilipomwombea yule mama ni mzima kabisa, wewe acha hofu. Alisema, baba, tumieni akili sawa sawa. Nikanyamaza. Ilipofika saa 9 alikuja mzee wangu wa kanisa, alienda kula akamwangalia, akaja akanambia, mchungaji, tunaweza kujipatia shida hata ya kiserikali, maana huyu mtu ameshakufa, lakini sisi tunamfuga pale. Sasa kwa kuwa mimi ni mtu wa imani, ninayaamini matamko yangu kwamba ninapotamka yanatenda kazi saa ile ile. Nikamwambia basi nyinyi tulieni kwanza. Nikaamua nitoke na gari nikaenda sokoni kwa kucheza cheza, kuangalia vituko. Niliporudi saa 11 nikutwa na ningoja getini. Gari ilipoingia tu anakuja ananiambia, baba, Debora ni mzima, yuko anaosha vyombo na mama kule nyuma. Debora yule akawa mzima, na baada ya miezi mitatu tulirudi naye KCMC. Walipomuona waliulizana, waliitana jopo la madaktari, wakashangaa ni Debora imekuwaje? Akaambia huyu baba aliniombea. Wakatupa tena nani ya miezi sita, miezi sita akaenda tena, mwaka mmoja akaenda tena. Kuna madaktari hata kanisani kwangu hapo waliookoka kwa kushangazwa na tukio hilo, maana yamefanyika mambo ambayo yanazidi akili zao. Ni wasomi waliobobea, ni madaktari waliobobea, lakini mamlaka ile ambayo Mungu ametupa, ile mamlaka hawana. Wanajiuliza ni kwa mamlaka gani, kuna uwezo gani unaoweza kufanya moyo ambao ulikuwa umefika mwisho, mtu anainuka anakuwa mzima. Iliwashangaza sana wasomi waliobobea duniani, mabingwa wa sayansi, madaktari bobezi, wanakuwa na maswali mengi juu ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Wanajiuliza maswali, ni nguvu gani inayotenda kazi hizi? Ni nguvu gani? Wanabaki na maswali yasiyo na majibu. Na inawezekana hata wewe unayenisikiliza kwenye televisheni hii asubuhi ya leo, unayo maswali mengi tu ndani ya moyo wako, lakini unaposikiliza ujumbe huu ninakupa majibu. Ninakupa majibu ya kwamba tunayo mamlaka au tunayo nguvu ambayo tumepewa na Bwana Yesu mwenyewe, na kwa imani tunapotamka matukio haya yanatokea. Ndio sababu Petro aliwaambia, yule mliyemsulubisha ndiye aliyetupa mamlaka hii. Na mimi nawaambia, ninayesema mbele yako, hata hapa ninapokuwa nazungumza, ninayo mamlaka ya kutamka jambo mbele yako, lile lililoshindikana katika maisha yako.
Na lazima litakutokea kuanzia siku ya leo. Nimekuwa shahidi, nimetamka matamko juu ya wengi wasiozaa kabisa kabisa. Mirija ilikuwa imeziba na madaktari wameconfirm hawezi kuzaa. Leo wamebeba watoto, wamebeba watoto, wako kanisani kwangu, wamezaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Na mwingine alikuwa kabisa ana shida ya kizazi, kilikuwa na uvimbe mkubwa kabisa. Madaktari walipokwenda wakamwambia, ngoja tutoe hiki uvimbe, maana huwezi kuzaa tena, tutoe na kizazi. Akasema ngoja nikamuulize mchungaji wangu. Alipokuja hapa nikamwambia, hebu tumwamini Mungu aliyeweka hicho kizazi. Tukaomba kwa miaka 15 yule mwanamke alikuwa hajabeba ujauzito. Lakini baada ya maombi yale, mwezi uliofuata akabeba ujauzito. Alipokwenda kupimwa baada ya miezi mitatu akaambiwa na mimba, lakini iko nje ya kizazi, mtoto hawezi kukua. Kwa hiyo ngoja tutoe ili tusalimishe maisha yako. Akasema ngoja nirudi tena kwa mchungaji wangu. Akaja nikamwambia, hama hiyo hospitali, walisema utabeba mimba, umebeba. Kwa hiyo hamia kwingine, huo unakwenda tu kliniki ya kawaida ya kucheki ujauzito. Alienda akacheki mpaka mwezi wa 9 ukafika. Saa kujifungua ile hospitali ilikuwa ndogo, wakamwandikia rufaa ya kwenda kwenye hospitali kubwa ili akazalie huko. Madaktari walipofika wakasema ni kweli mtoto amekuwa, lakini kwa salama yako ngoja tufanyie operation tutoe na kizazi, maana hii ni neema ya ajabu. Yule mama aliwaambia kizazi changu msitoe. Yaani kifupi, alitoka yule mtoto akamwita jina lake Shangwe. Akaja akazaliwa mtoto mwingine wa pili akamwita jina. Mume wake naye akaja akasema, sasa baba, na mimi naomba nipate mtoto wa kiume. Tukaomba wakapata mtoto wa kiume. Yale yaliyosemwa na madaktari, yale yaliyokuwa yameshindikana yakawezekana kwa mamlaka tuliyopewa na Mungu aliye hai. Ninapokuambia hatusimami tu asubuhi ya leo kusema maneno yasiyo na maana mbele zako. Tunasimama kwa sababu Bwana ametupa mamlaka, na hii mamlaka inataka itende kazi kwako unayenitazama asubuhi ya leo. Wewe ambaye umekata tamaa ya maisha kabisa, wewe ambaye biashara yako haiendi kabisa, wewe ambaye mambo yako kabisa kabisa hayana mbele wala hayana nyuma, na kuambia leo ninayo mamlaka. Ukimwamini Yesu, ukauachia moyo wako, ukamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anao uwezo wa kubadilisha historia yako. Yule mtoto, yule mwanangu Debora akawa mzima. Ile nguvu haitaishia kudhihirika kwa Debora peke yake. Ile nguvu iko tayari kudhihirika mbele zako wewe unayenitazama. Asubuhi ya leo nataka nikuambie jambo hili la muhimu kabisa kabisa, maana hata wenye dini waliosomea theolojia, naam, lakini kama hawajaokoka wako tu nje, wako tu kithiolojia theolojia, wana maswali mengi mengi mengi, kwa sababu wanasema haiwezekani kabisa mtu kuokoka akiwa hapa duniani. Lakini mimi nakwambia kabisa ya kwamba hata ungekariri Biblia yote ukaweka na Biblia kwenye mchago wa kulalia, bila wokovu hiyo Biblia itakusaidia. Na ukiokoka ukamwamini Mungu aliye hai Yesu Kristo, ukapokea mafundisho kama haya ya Mungu kupitia kinywa changu, yeye ni mtatuzi wa yale yaliyowashinda maprofesa na madaktari wa dunia hii. Mkono wake haujawahi kuwa mfupi. Katika kitabu cha Isaya sema kinachofanya mkono wa Mungu uwe mfupi ni dhambi zetu ndio zinatufarakanisha na Mungu aliye hai. Lakini ukitubu dhambi zako, Biblia imeahidi utakula mema ya nchi. Yaani yale yaliyoshindikana yatawezekana katika maisha yako yote kabisa. Asubuhi ya leo maneno haya nataka yaanze kufanya mambo yasiyo ya kawaida ndani ya moyo wako. Maana hata Paul, naam, aliyekuwa mpinzani alipookoka na nguvu hii ikawa juu yake, alifanya mambo ambayo watu walianza kumshangaa. Kumshangaa kabisa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume na ile sura ya 14, Matendo ya Mitume ile sura ya 14, kuna mstari wa ajabu sana, mstari wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo akamsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Petro akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona yaliyofanywa na Paulo, walipaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mfano wa binadamu. Naona ile mamlaka. Paulo alipoangalia yule mtu ndani ya moyo wake, imani yake imeumbika. Paulo akamwambia, simama kwa miguu yako. Naye akasimama saa ile ile. Wale makuhani walishangaa, wakaona ni miungu imeshuka, ni miungu imeshuka. Napokuambia maneno haya, nakuambia maneno yenye ukweli ndani yake. Mimi nasema kweli mbele yako ndugu yangu unayenisikiliza asubuhi ya leo. Wewe ambaye utampa Yesu maisha yako kabisa, ukaamua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukajazwa na Roho Mtakatifu, ukafundishwa neno la Mungu, ukajua namna ya kuiweza nafsi yako inayopingana na ukweli huu, ukaamua kuishi kwa imani na kuhakikishia ya kwamba ulimwengu huu utakushangaa, utakushangaa, utakushangaa. Na wengi watajiuliza, amepataje kupona huyu? Leo ni siku ambayo Mungu amekutengea tu wewe msikilizaji wangu. Ni lazima leo Mungu afanye ishara, afanye maajabu, ili kupitia wewe yaachwe maswali kwa waliokujua, kwa waliokuona kwamba hutainuka kutoka hapo ulipo. Bwana atafanya jambo, Bwana atakuinua, Bwana atakuponya, Bwana atabariki biashara yako. Bwana naam atafanya yaliyowashinda madaktari bobezi, atafanya yaliyowashinda wasomi wa theolojia bobezi, lakini hawana mamlaka hii. Nami nataka nikuombee leo. Ndani ya moyo wangu Bwana amenijaza matamko, ili matamko haya yaweze kukuletea faida katika maisha yako. Wewe unayenisikiliza, hebu inamisha kichwa chako, fuata sala hii, sema: Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe Bwana. Nimekukosea wewe kwa maneno ya midomo yangu, nimekukosea wewe kwa mawazo ninayoyawaza kinyume na neno lako, lakini nimekukosea kwa matendo yangu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kitabu cha wasioamini. Liandike jina langu asubuhi ya leo kwenye kitabu chako cha uzima, kitabu cha wanaostahili kubarikiwa na wewe, kitabu cha wanaostahili kutendewa mambo makubwa, ili ulimwengu unishangae, katika jina la Yesu. Sasa funika macho nikuombee. Ee Mungu, ndugu yangu huyu ambaye amenisikiliza kwa nusu saa, moyo wake na uona utayari kupokea miujiza, moyo wake na uona utayari kupokea matendo yako makuu, kwa kuwa amekukiri wewe kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naita nguvu naam itendayo maajabu kwa wote waaminio, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyefufuka. Bwana akunyanyue toka kwenye tabu yako. Bwana akuondoe kwenye msiba uliokaa nao miaka nenda rudi. Kwa jina la Yesu, Bwana alifungue tumbo lako wewe usiyezaa, na kizazi chako kirekebishwe.
Na mirija naizibua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hata kama mume wako nguvu za kiume zilikwisha pungua viunoni mwake, ninaziamurisha zirejee, kama ambavyo Hana na yule mwanamke Mshunami walivyopokea miujiza yao makuhani walipotamka mambo yao katika maisha yao. Na kuombea kwa Bwana ule ugonjwa uliokutesa, ule ugonjwa uliokufanya unywe dawa kwa miaka zaidi ya 10, 15, ninaukausha ndani yako kwa jina la Yesu. Ninakuombea baraka. Ulikuwa unafanya kazi naam, lakini hakuna kitu unachopata. Ninafungua baraka kazini kwako kwa jina la Yesu. Ukame katika kazi yako ukome, na Bwana wa neema akufungulie baraka tele. Ninakuombea uinuliwe kutoka chini kwenda juu. Nakuombea utoke katika mlima huu uliokaa kwa muda mrefu. Nguvu ya aliye juu ikunyanyue. Nguvu ya aliye juu ikuguse. Nguvu ya aliye juu itende maajabu katika maisha yako. Pokea afya njema. Pokea baraka za kiungu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nyanyuka, nyanyuka, toka katika hali ya ufukara kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu sema amen. Kuanzia leo tembea kama mbarikiwa na historia yako inabadilishwa. Namba zangu zinapita hapo kwenye runinga, unaweza ukazichukua ukanipigia kwa mashauriano zaidi. Lakini hivi ninavyokuambia, utashangaa unapotembea leo kwenda kazini kwako, kuna muujiza umetokea na kuna baraka zimeshikamana na wewe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Sema amen.